Hakuna kumpenda umpendi.
Tafadhali Maina, tusifunge mwaka hivyo. Mimi napenda Mungu sana.
Stupid.
Tusianze kubishana. Mimi ndio najijua kukuliko.
Unampenda Yesu na unamletea 100. Unampenda Yesu na unamletea 100.
Amekuambia anataka zaidi ya hiyo ama ni kiherehere yako inakusumbua?
Uko na 1,000. Unampenda Yesu, unampea 100.
Yes.
Na unampenda.
Yes.
Toa ujinga ije.
Imeandikwa wapi lazima nimpee pesa mingi ndio ijulikane nampenda?
You are a liar. We ni mwongo.
Apostle, mimi nashukuru Mungu amenisaidia hadi mwaka imeisha.
Eh? Stupid.
Tafadhali Maina, tusifunge mwaka hivyo. Mimi napenda Mungu sana.
Hakuna kumpenda umpendi.
Tusianze kubishana. Mimi ndio najijua kukuliko.
You are a liar. We ni mwongo.
Wewe hiyo ni yako, sio lazima ukubali ndio mimi nielewe nampenda.
Unampenda Yesu na unamletea 100. Unampenda Yesu na unamletea 100.
Amekuambia anataka zaidi ya hiyo ama ni kiherehere yako inakusumbua?
Uko na 1,000. Unampenda Yesu, unampea 100.
Yes, of course.
Na unampenda. Unampenda Yesu.
Imeandikwa wapi lazima nimpee pesa mingi ndio ijulikane nampenda?
Matendo yako inaonyeshana kumpenda kweli? Question mark.
Maina, mimi naona wewe ndio unataka kunipotosha sasa.
Sasa hapo ndio mtihani tunaangukia.
Alafu ni nini huwaleta kanisani nyinyi kama mapastors? Cause ni kama hamuelewi majukumu yenyu.
Sisi wenye kuwahubiria tunawatogoza tu mtoe pesa.
Photo, no be juju be that.
Ushindwe kabisa. Kwani Apostle unaleta business ideas zako kanisani?
Kama sasa nikiwaangalia naona kila mtu 1,000 moja.
Kwani Apostle umesahau hata maandiko inasema wafanyabiashara walifukuzwa kanisani wakiuza bidhaa?
Those are nonsense.
Ni sawa, lakini wewe unatarajia sisi tutoe wapi 1,000 ya kukupatia kila Sunday?
Hakuna mtu anaweza kuwa na Mungu akose kile anataka. Roho wa Mungu akiingia kwako, he came to help you to recover.
Hapo naweza kubaliana na wewe kiasi. Alafu ile hasira ulikuwa nayo jana ilikuwa ya nini?
Kuna watu wako kwa TV wananirecord.
Hiyo ni kawaida. Hata mimi nikikupata na nione unakaa news na kurekod, ala.
If you try me, mtakulana wenyewe.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
How now? Hiyo itafanyikaje sasa? Kwani wewe umechanganyikiwa?
Nitawapaka kisirani mpaka muone.
Hiyo uwezo na ruhusa utatoa wapi sasa?
Ai. What?
Utatoa wapi sasa? Cause mimi najua hauna hata nafasi ya kufanya hivyo.
Kwani nyinyi ndio mtakuwa mkiua tu kila saa?
Kila saa unapenda kutuuzia uoga, mara ho hamtoi pesa, mara ho nyinyi ni waongo. Kama wewe uko nazo unatafuta zingine za nini?
Ukipiga mahesabu hapa utaona.
Sema tu, ama uko na plans za kununua gari?
Mi hupeleka the best vehicle in Kenya.
Apostle, na venye unatafuta pesa hivi, wewe unakuanga na gari?
Yes.
Na si umejaa maringo as if kukuwa na gari ni kitu kingine cha maana sana.
Very soon, I think 5 years to come, nitakuwa na helicopter.
Na lie.
God have mercy upon us.
Sasa hiyo itakuwa kiburi.
Malaya wewe.
Unataka helikopta ya nini na wewe sio businessman?
Ya kusumbua watu akili tu.
Labda usumbue wale waoga. Mimi nitapambana na wewe vibaya sana.
Naambia dereva pitia kwa huyu.
Mimi nakuwa mjanja, ndio sababu sijawahi kukuonyesha kwangu hata siku moja.
Nikijua mahali unakaa na unanipitia, kinapitia hapo, kuku zako zinatoroka zote.
Ufanye hivyo kama nani?
Funke!
Kwani unafikiria wewe uko above the law ati ukifanya makosa utawachwa tu hivyo?
Sisi ni makomanda. Ma chief general commander.
Ai. Ai, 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 ai.
Hiyo ndio kuambia watu nini? Ama ulisikia wapi ati ukikuwa komanda unafaa kuvunja sheria?
Unajua hiyo ndio message nilipewa, hiyo ya Zekaria.
Ati unaweza rudia kidogo at least nikuelewe?
You know English?
Mimi sikuenda shule, nitajua aje Kiingereza?
Hamjui?
Maina, ongea kwa sauti ya chini, sisi hatujui English.
Ni mafala watu.
At least kuwa na heshima. Si hata wewe unajua Kenya lugha ya taifa ni Kiswahili.
Tusiongee mimi mambo ya Kenya.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Mimi
Tutakosa aje na Kenya ndio motherland?
Ah, Kenya. Mimi sikaagi Kenya.
Kwani kichwa yako ni mbaya? Saa hii tunapoongea na wewe uko wapi kama sio Kenya?
Sisi tunakaa biguni.
Then unafanya nini hapa basi? Urudi kwenye wewe ukaa.
Sisi ni waendao. Hapa tu tuko na nyinyi tu kidogo, sisi ni waendao. Yesu alisema niliyekwisha mkamata, hakuna kitu kinaweza kumtoa kwa mkono wangu.
Hiyo yako ni story ya jaba. Siwezi kaa hapa nikiendelea kusikiza nonsense.
Upende ama usipende, tuko na wewe tu, tutaijoin na wewe, alafu baadaye tunaishia, tunaenda zetu kwa baba yetu mbinguni.
Wachia hapo Maina, cause unanikasirisha tu bure.
Stupid.
Sasa niko na swali Apostle.
Eh?
Mbona ulituacha katikati ya service ukaenda nje?
Ule minister alinipigia simu,
Minister mgani huyo hana heshima na sermon?
ule alitaka plot hii.
Na nilikuambia usipochunga hii kiwanja itaenda. Sasa mna discuss nini na minister?
Kuna kitu nitafanya before 2027. You'll see the reaction.
Hakuna. Kama simu peke yake inakushtua, uko na uwezo gani ya kutisha minister?
Huyu Mungu wangu hawezi kushindwa. Hawezi kushindwa.
Wewe kaa tu hapo ati ukifikiria kuna kitu unaweza fanyia minister.
Saa ingine unatembea kama tajiri.
Wewe ulisikia wapi?
Unatembea kama mdosi saa ingine.
Aje sasa Apostle, na hata saa hiyo huna kitu ya kuspoil mbogi.
Hata unasalimia watu, habari, mko sawa? Okay. Thank you. Tupateni chai hapa. Na hiyo elfu ndio uko nayo tu peke yake. Hata wanasema huyu siku hizi ana pesa, Hawajui elfu ni hiyo, ni muujiza unafanya, ni miracle unafanya.
Wewe naona ni kama ulikuwa na mpango ya kunituma kwa impossible mission ndio niaibike mbele ya watu.
Saa ingine natembea mpaka watu wanashindwa ni nini? Kumbe ni gari unapeleka.
Apostle, hii ndio sababu mimi hushuku advice yako sana.
People are not serious.
Cause ni vitu funny funny tu.
You talk so much.
Thank you very much guys. Thank you for always being here. Merry Christmas. I think you have enjoyed. This festive season has been good. Thank you very much for always being here. Thank you for subscribing. Thank you for sharing. Thank you for commenting. Thank you for always sharing the link for your friends to subscribe. I wish you a very, very good year. I wish you a prosperous 2025. Remember to turn on the notification bell for the latest updates. Thank you very much. Thank you for those who we have been together since January up to now. I thank you very much for your support. I appreciate. Please, kindly, I request you remain here. Let us enjoy. Let us feel happy. I wish you a prosperous 2025. Goodbye. Have a nice day. Enjoy and remember to be safe.